Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukianza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na tukimtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam zimwendee alipolazwa, na tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wema. Allahumma amin. Ndugu zangu katika umma, liko jambo ambalo limekithirishwa zaidi katika umma huu au katika nyakati hizi, pindi ambapo imekurubia mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu huzizagaza risala au message za kutakana radhi au kuombana msamaha. Hili jambo waliulizwa wanawazuoni waliokuwa wakubwa kuhusikana na jambo hilo, walizungumza kwamba ni jambo ambalo halina nafasi katika Uislamu, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kwa wema ambao waliotangulia. Hili jambo halikuthibiti kwa hao ambao ni bora kuliko sisi, na hii ni katika hali ya ukosefu wa adabu ambao leo watu wengi hutumia kutakana radhi au kuombana msamaha pindi ambapo zimekuwa ni ibada za musim, ima hija au ima Ramadhani. Na kwa nini usimtaki ndugu yako radhi pindi ambapo unataka kuswali? Kwani swala si ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipokei swala ya mtu ambaye au ibada za mtu ambazo ameishi ndani ya siku tatu hali ya kuwa ana muamala mzuri na ndugu yake Muislamu. Mwenyezi Mungu hazipokei ibada zake. Waingawa kwa riwaya katika hadithi inasemekana kwamba hata mtu ambaye atakuwa na siku tatu haongei na ndugu yake Muislamu kisha akafa, fa finnari, huyu Mtume anasema mafikio yake ndani ya moto wa Jahannam, fana'udhu billahi min dhalik. Ingawa wanawazuoni wametilia hadithi hii maneno mengi, lakini inalazimika Muislamu mtafute ndugu yako Muislamu wakati wowote, na usisubiri wakati tu wa ibada ya hija au wakati wa ibada ya saum. Fayambaghi alaina, inatupasa juu letu kutakana misamaha na kutakana radhi moja kwa moja, na sio baada ya ibada watu kurejea kuna kwa maasi ya kununiana, ya kufanyana bughdha, chuki, husda na kwikwi. Haya yao yamekwisha moja kwa moja, na ndio Uislamu. Siku moja katika kutembelea kwenye mitandao nilipata kuona comment moja ya Sheikh, anasema kwamba yeye ikiwa utamtumia message kuhusikana na msamaha, ye msamaha wako huwa haukubali. Mfate mwenyewe, msogelee mwenyewe na umtake radhi mwenyewe, sio kumtumia message from nowhere, haujui ilipotoka ni wapi, nani kaiandika. Ye kaiandika kwa ajili yake yeye, wewe unaomba msamaha kwa ajili ya nani? Ha? Kumbe ni wajibu kwetu kutakana msamaha moja kwa moja, na sio wakati wa nini, wa ibada hizi, au wakati ambao tunasubiri, imetaka kusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio watu tutakane radhi. Wassalamu alaikum. Naam, bismillahir rahmanir.